Kuhusiana na jambo ambalo linaendelea sasa hivi, swala la FEISAL Salum, tufahamu ya kwamba ndio kitu ambacho kimechukua vichwa vingi sana vya habari. Tukasema tukutafute moja ya watu wake wa karibu ama dada yake, watu ambao huenda tukapata ile taarifa ambayo imezua gumzo mtaani. Maneno ni mengi, wapo watu ambao wanasema kwamba swala la FEISAL Salum limekamilika. Wewe unafahamu vipi? Ni kweli jambo limeshaisha mpaka sasa hivi?
Ambacho naweza kusema kwamba FEISAL ameshafanya mazungumzo na kiongozi wa Yanga akimaanisha Engineer Hersi Said, ndo ambacho naweza kukuambia mpaka sasa kwamba ameshafanya mazungumzo ya awali. Ndio.
Kulikuwa kuna video ambayo ina trend siku ya jana inamuonesha FEISAL akiwa amevaa t-shirt nyeusi akiwa na mwanasheria wake na engineer akiwa amevaa t-shirt ya njano. Watu wakataka wafahamu ile ndio siku ambayo walienda Ikulu,
Mazungumzo hayajafanyika Ikulu, yamefanyika tu sehemu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ndio.
lakini ni kweli kwamba FEISAL anarejea kwenye kikosi cha Yanga.
Nadhani tusubiri maamuzi yatakayotolewa, kila kitu kitakwenda kuwekwa wazi muda si mrefu.
Washabiki wa klabu ya Yanga na Watanzania kwa ujumla wanatamani wafahamu, kwa sababu stori zimekuwa ni nyingi. Wapo ambao wanasema kwamba FEISAL anarejea kwenye kikosi cha Yanga, wapo watu ambao wanasema kwamba FEISAL anakwenda Simba, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi wanasema FEISAL anakwenda AZAM. Wewe unasemaje kwenye haya matatu? Wapi ambapo huenda tunaweza tukaipa asilimia kubwa FEISAL ambapo huenda akaenda?
Kokote kati ya hizo sehemu tatu kote anaweza kwenda, kokote kati ya hizo sehemu zote tatu walizozisema au watu wanazoziongelea, nzuri hawajaenda mbali sana. Sehemu yoyote kati ya hizo anaweza kwenda, lakini ni wapi? Ni Simba, ni Yanga, ni AZAM? Muda si mrefu, kikubwa kuwa na subra. Muda si mrefu kila kitu kitakwenda kuwekwa wazi.
Lakini mwenyewe anasemaje kwa jinsi ambavyo unavyozungumza naye ama ulivyozungumza naye, yupo tayari kwenda Yanga, kwenda Simba ama kwenda AZAM?
Yeye kuna sehemu ambayo yuko tayari kwenda na muda si mrefu mtakwenda kuifahamu.
Lakini swala la kurudi Yanga
Ni naweza kusema kwamba sehemu yoyote anaweza kwenda kati hizo tatu, na muda si mrefu kitakwenda kudhihirishwa mbele ya umma. Taarifa kwa umma lazima itatoka muda wowote kwamba FEISAL Salum maamuzi yake ya mwisho au mazungumzo yaliyotendeka, mwafaka wake wa mwisho ni huu hapa, muda wowote. Yaani nachoweza kusema kuhakikishia kwamba ni muda wowote kuanzia sasa ukweli utakwenda kupatikana.
sawa, ni siku mbili pekee zimefika tangu Madam President Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hafla fupi aliyofanya na viongozi na wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga Ikulu alivyotangaza kwamba viongozi wa Yanga wamalizane na FEISAL. Wewe binafsi ningetamani kufahamu mara baada ya kuweza kusikia ile taarifa ulijisikiaje kuweza kuona kwamba Madam President sasa ameliingilia kati hili jambo, FEISAL waweze kukaa na Yanga waweze kuyamaliza ya mambo?
Mimi ambacho tangu mwanzo nilichokuwa nakijua kwamba siku zote haki huchelewa, lakini hutendeka tu. Haki itachelewa, lakini mwisho siku itatendeka. Kwa hiyo baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kuongea vile kwenye mkutano ule na wachezaji na baadhi ya viongozi wa Yanga waliokuwepo, naona wameamua kulifanyia kazi na mwisho wa siku imesaidia kwa namna fulani kuepusha haya mambo kwenda mbali zaidi, kama ipo hatua ambazo FEISAL alitaka kuchukua za kwenda kasi na mambo kama hayo. Mwisho wa siku mambo yanakwenda kuisha pasipo kutumia nguvu nyingi sana. Yes.
Lakini tatizo la FEISAL unahisi lilikuwa wapi mpaka mambo yakawa kuvutana vutana kwingi? Kwa nini asiishi muda mrefu mpaka Madam President anaweza kuingilia kati ile jambo?
Hakukuwa vizo, mi naona tu kulikuwa kuna kuto kuelewana kwa namna moja au namna nyingine, yani hivyo, lakini tatizo halikuwepo kokote. Na hata hivyo, kama nilivyokuambia, haki itachelewa, lakini itatendeka tu. Mwisho wa siku imetokea tu namna ambayo imeweza kufanya hili jambo likaisha kwa wepesi zaidi kuliko pasipo kutumia pesa nyingi wala nguvu nyingi. Mama ameamua kuliingilia kati, na naona tunashukuru Mungu, alhamdulillah, jambo limekwenda kama vile tulivyotarajia, na muda si mrefu kama nilivyotangulia kusema awali, maamuzi basi yatakwenda kuwekwa wazi yaliofikiwa na pande zote mbili, ikimaanisha baina ya taasisi ya Young Africans na baina ya FEISAL Salum. Kwa hiyo maamuzi muda wote yanakwenda kutendeka.
Ni story ambayo imekuwa kubwa zaidi, watu wanamhusisha yeye na Azam FC. Kwako unaonaje ya FEISAL Salum kwenda kuchezea Azam? Imekaaje hii? Unamwona wapi FEISAL?
Naweza kusema tangu mwanzo wa ili sakata mpaka hivi sasa, timu pekee ambayo imekuwa ikihusishwa na FEISAL ni Azam kuliko hata inavyozungumziwa Simba. Kwa hiyo mpaka sasa siwezi kusema kwamba FEISAL anaenda wapi au nini kilichozungumzwa kwenye kikao cha baina yao wawili, ila ukweli itajulikana. Kama ni Simba itajulikana, kama atarudi Jangwani pia itajulikana, na kama ataelekea huko kwa lambalamba ambako amehusishwa nao pia itajulikana. Kazi yake ni mpira na ana wajibu wa kuchezea timu yoyote.
Sawa, hebu tusalie hapo kwa Azam. Tunafahamu kwamba Yanga ndo klabu ambayo inaongoza kwa sasa, klabu namba moja kwa zile chati za viwango vya soka kwa Tanzania. FEISAL kwenda Azam na FEISAL kusaidia Yanga, wapi ambapo unamwona kiwango chake kitakuwa bora zaidi?
Unajua ni jitihada zake mwenyewe binafsi kuokoa kipaji chake kama mchezaji. Yeye kama yeye anabidi aipambanie timu ambayo anaichezea na kupambania mwenyewe binafsi kipaji chake. Kwa hiyo ukisema chati ni yeye mwenyewe atajitengenezea chati yake yeye binafsi. Anaweza akaenda kucheza hata Lipuli, lakini akaonyesha kiwango, timu zenye maana zikamuona na zikamchukua. Kwa kucheza Yanga, kucheza Azam, kucheza Simba ni matokeo tu ya kiuchezaji. Kuna wachezaji wakubwa na profile kubwa wanachezea timu kubwa, lakini bado wanafeli hivyo. Kwa hiyo ni jitihada za mtu tu binafsi, na Mwenyezi Mungu amtangulie katika safari yake ambayo ataianzisha. Inshallah kila kitu kitakwenda kuwa sawa, ukizingatia amekaa nje ya uwanja kwa muda mrefu, sasa anakwenda tena kuonyesha nguvu mpya na kurudisha imani yake kwa mashabiki wake na watu wote wanaoamini mpira wake. Ni kurudisha tu imani kwa mashabiki, hilo tu, na ku prove wrong watu kwamba amekaa uwanjani lakini bado ana kitu.
Kuna baadhi ya watu wanasema FEISAL kwenda Azam kama amebugi hivi design, kama kiwango chake kinakwenda kufa, ukitegemea kwamba Azam ni timu ambayo haijashiriki ama hashiriki kwenye michuano ya kimataifa, alafu Azam ni tofauti na Simba na Yanga, haina mashabiki wengi ambao wanamfanya mtu aweze kufili kwamba kupambana na watu ambao wanampigia kelele. Kwako imekaaje FEISAL kwenda Azam, kweli kiwango kinakwenda kuanguka?
FEISAL kwenda Azam, kwani ni nani alosema anaenda Azam? Maana unapoliongelea vitu ni tayari kwamba umeshatambulishwa Azam. Mimi kama nilivyosema, kipaji cha mtu hakifichiki. Kwani hata huko Azam, kwani hamna watu wenye vipaji na tunawajua hata kama wanachezea Azam? Kwa hiyo kipaji cha mtu hakifichiki, haijalishi kuwa kuna mashabiki wengi ama hakuna. Kipaji ni kipaji tu. Mbona tunawajua kina Prince Dube, tunawajua kina Akaminko, wote wana vipaji, na mbona wanachezea timu hiyo hiyo na vipaji vyao vinaonekana, vinadhihirika. Na tusiliongelee sana kusema kwamba anaenda kufa, sijui kipaji kinaenda kufa. Hatuna uthibitisho jamani kama anaenda huko, kwani kuna uthibitisho wote uliotolewa wazi kwamba anaenda Azam? Hapana, wala mimi sijasema kwamba anaenda Azam. Mimi nilichosema, yoyote kati ya hizo timu tatu, lolote linaweza kutokea. Tusubiri tu maamuzi yatakayotoka, then kama ataenda Azam basi ndio tuje kuliongelea hili swala kwamba mimi nimechukuaje maoni haya, au kama ataenda Simba nilichukulia hili swala itakuwaje, au kama karudi Yanga tujue, uniulize tena imekuwaje, au tunampokeaje sisi kama wanayanga hivyo. Lakini kwamba tusiliweke moja kwa moja kwamba huyu mtu anaenda Azam kipaji kinashuka, no. Hayo maswali ningependa uniulize kama baada ya maamuzi yameshafanyika.
Sawa, bila shaka sasa hivi wafuatiliaji wa Nyundo TV wa Tanzania, watu ambao wanampenda FEISAL, washabiki wa klabu ya Yanga, washabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu nafahamu FEISAL anapendwa na watu ambao wengine hata sio washabiki wa klabu ya Yanga. Unawaambiaje kwa muda huu ambao bado haijatangazwa FEISAL anakwenda wapi?
Kikubwa tuwe na subra, ambacho naweza kuhakikishia maamuzi yanafanyika muda wote kuanzia sasa. Yaani na imani, yaani sio na imani, niwape tu uhakika, muda wowote kuanzia sasa maamuzi yanakwenda kufanyika, na kwa hiyo wakae tayari, waendelee kufuatilia mitandao ya kijamii kujua nini kimejiri, au waendelee kufuatilia Nyundo TV kwa yale yote ambayo yanakwenda.